Familia.
There are things that they make.
Kuna vitu wanafanya,
There are things that when we were born, that our forefathers made.
kuna vitu tulivyozaliwa wazee wetu walifanya, wazee wetu walifanya,
Our forefathers spoke. And they brought what we call the family patterns.
wakaleta katika msururu wa familia, wanaleta msururu wa kifamilia, wanaleta ni kama kwamba ni msururu wa kifamilia.
Family patterns. Family patterns. When they speak it on the altar, it receives the power.
Wakizungumza kwa madhabahu, inapokea uweza, inakufuata popote unapoenda, chochote kilichozungumzwa kinakufuata.
And it follows you. Wherever you go, whatever was spoken follows you. Whenever you try to do things, you cannot surpass the limit.
Unapojaribu kufanya vitu, hauwezi pita kizuizi, haupiti kicho kizuizi ambacho kiliwekwa na wazee.
You cannot surpass the limit that was put by the forefathers. Whenever you try to do, even if you go to America, you can get a good job, but you cannot prosper.
Unapojaribu kufanya, hata ukienda Marekani unaweza pata kazi nzuri, lakini huwezi endelea.
Whenever you want to go to another level, the voice that was spoken many decades ago, they will come to fight you.
Unapoenda hatua jingine, sauti hiyo ambayo ilizungumzwa miaka iliyopita mingi itakuja kutafuta, itakujia sapoti yako, itakujia maendeleo kwako, itakuweka chini.
They will come after your weak. They will come after your success. They will bring you down. We call them limitations.
Tunaita vifungo.
Those are limitations that are brought by evil men, that they sat down, that nothing will happen into your life.
Hivyo ndivyo vizuizi ambavyo vililetwa na watu wabaya. Walikaa chini, hakuna chochote kitakachofanyika kwa maisha yako.
Today I have come with a voice of a prophet.
Leo nimekuja na sauti ya nabii.
Today I have come.
Leo nimekuja kuenda ni vizuizi, chochote kilichozungumzwa juu ya maisha ya familia yako, neno lolote lililosema kulingana kwa maisha yako, chochote kilichosemwa juu ya kifedha zako, leo nasimama kama nabii wa Bwana.
Be it any limitation, any word that they spoke concerning your family, any word that they spoke concerning your health, any word they spoke concerning your finances, today I stand as a prophet of God. Today I stand as a prophet of God.
Leo nimekuja kama nabii wa Bwana.
Every limitation, I say every limitation, I say every limitation, I say every limitation to break.
Kizuizi chochote, nasema kifungo chochote, nasema kifungo chochote, nasema kifungo chochote kivunjike.
The Bible says these children, the house of Rechabites, God gave
Maandiko inasema hawana nyumba ya Rekabu, Mungu akawapa,
Jeremiah the prophet a word to go and deliver the children of Rechabites.
akampa Yeremia unabii neno la kwenda hawakomboe wana wa Rekabu.
The Bible says he took to them wine.
Maandiko inasema akapelekea divai.
Wine means the Holy Spirit.
Divai ni Roho Mtakatifu, inamaanisha furaha.
Wine means joy. Wine means happiness.
Divai inamaanisha furaha.
God has sent me to bring you joy.
Bwana amemtuma akuletee furaha.
Whatever the enemy, any joy that the enemy took from you, I return it back.
Chochote adui, furaha yote adui alichukua kwako, inaregeshwa, anakuregeshea, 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 anakuregeshea.
I return it back. I return it back. I return it back. I return it back. If you believe, shout yes.
Sema ndio.
The Bible says he sent to the house of Rechab,
Maandiko inasema akatuma kwa nyumba ya Rekabu,
the house of Rechab, and he told them, he brought them in the house, and he told them, he brought to them wine, and they told them, they told him, they tell the prophet that we were told by our forefathers, we were told by Jonadab, we should not take wine, we should not enjoy.
nyumba ya Rekabu, akawaambia, akawaleta kwa nyumba, akawaambia, akaleta divai, wakamwambia, wakamwambia, wakageusia nabii akamwambia ya kwamba tuliambiwa na wazee wetu, tuliambiwa na Yonathani tusichukue divai, hatusichukue furaha.
Turn to your neighbor, whatever your forefathers said, you will not enjoy.
Tukaja mwambie jirani, chochote wazee walichokupea hautasherekea.
Today, by the voice of God, you shall enjoy.
Leo kwa sauti ya Bwana utasherekea, utafurahia, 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 nasema utafurahia kwa jina kuu la Yesu Kristo.
You shall enjoy. You shall enjoy. You shall enjoy. I say you shall enjoy. In the mighty name of Jesus.
Oh Jesus.
They were told, they told the prophet that we were told,
Waliambiwa, wakaambia nabii ya kwamba tuliambiwa, oh Jesus,
we shall not obey.
tusitii, tusitii neno lolote baya, tusiogope neno lolote baya.
We shall not obey any evil word. We shall not obey any evil word. I decree and declare every evil voice speaking upon your life, I silence.
Natangaza na kukiri chochote sauti baya inazungumza juu ya maisha yako, inanyamazisha, nainyamazisha, nainyamazisha, nainyamazisha sauti yote baya zungumza juu ya maisha yako, nainyamazisha.
I silence. I silence. I silence every evil voice speak upon your life. I silence. Rabakatalibasaka.
Oh, Jesus.
I Voice.
Sauti yote mbaya.
The Bible says they told him, we were told the limitations,
Maandiko inasema wakamwambia, tuliambiwa ya kwamba vifungo viwango vyetu
we were put in bondage
waliwekwa kwa kifungo fulani kwa maneno ya wazee wao, ya kwamba hawataenda mbali, hawangeliweza kwenda mbali.
by the words of the ancestors that they could not go far. They could not go far. Today, I decree and declare, you are going far.
Leo natangaza na kukiri, unaenda mbali, unaenda mbali.
You are going far. Whatever your father did not do, I decree and declare, receive power, receive power, receive power, receive power to do them.
Chochote wazee wako hawakufanya, lakini nakutangaza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, ufanye. Oh Jesus, oh Jesus.
Rabakatalabazaka. Ribabozika. Ribakatalabaziki. The Bible says, they said we were told not to build houses, but to live in tents.
Maandiko inasema waliambiwa tusijenge nyumba, tukae katika hema.
We stand by the word.
Tunasimama kwa neno.
The word of the Lord says that we shall be rich in the land of the living.
Neno la Bwana linasema ya kwamba tutakuwa tajiri katika shamba tunapokaa.
The word of the Lord says that we shall build houses, that we shall own silvers and gold.
Neno la Bwana linasema kwamba tutajenga nyumba, bado tutamiliki fedha na dhahabu.
We refuse every evil word.
Tunakataa sauti yote mbaya, tunakataa maneno yote mabaya, tunakataa na kukataa maneno yote mabaya.
We refuse every evil word. We refuse every evil word. I stand as a prophet of God.
Anasimama kama nabii wa Bwana,
I stand as a prophet of God.
anasimama kama nabii wa Bwana, anakila kutangaza vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, sema vifungo vyovyote, sema vifungo vyovyote vivunjike sasa.
And I declare every limitation, every limitation. I say every limitation. I say every limitation. Break now.
Oh Jesus,
You can proceed by breaking them in the name of Jesus.
naweza endelea na kuvivuta kwa jina la Yesu Kristo, endelea na kuvivuta kwa jina la Yesu Kristo.
This morning I refuse anybody under the voice of, under the sound of my voice.
Vifungo asubuhi ya leo nakataa chini ya sauti hii, kisha sauti hii
I declare and declare, anybody who is called by this altar, anybody who is called by this altar, you shall not suffer shame.
anakila kutangaza yeyote anahitajika kwa madhabahu haya, yeyote anahitajika kwa madhabahu haya, hautajuta.
I stand by the power of God.
Anasimama na uwezo wa Bwana, anasimama na uwezo wa Bwana, anasimama na uwezo wa Bwana.
I stand by the power of God. I stand by the power of God. No more limitation.
Hakuna vifungo vyovyote.
I decree and declare, break forth, break forth.
Anakila kutangaza ya kwamba funga vyote. Oh Jesus,
Child of God, limitation.
hakuna kifungo chochote.
Child of God, limitation
Watoto wa Mungu, vifungo
can make you not get a good job.
inaweza fanya usipate kazi nzuri.
Those patterns they follow.
Hivyo vitu misururu inafuatilia.
Your grandmother
Mama yako ambaye ni nyanya
was a barren.
alizikwa, alikuwa tasa,
Your grandfather died at the early age.
alikufa kwa maisha ya kuwa mchana.
Your father also died at the early age.
Baba yako pia akafa mapema,
And you are also about to die.
hata uko karibu kufa, unapokea magonjwa fulani.
You are getting some diseases. People talk about generational diseases.
Watu wanaongelea magonjwa ya kifamilia.
If your forefather had ulcers,
Kama baba yako mzazi alikuwa na alsa, hata pia una ugonjwa vidonda vya tumbo.
you are also having ulcers. Your mother died because of high blood pressure.
Mama pia alikufa ugonjwa wa mfuko, hata pia uko na huo ugonjwa.
You also have high blood pressure. I stand by the word of God.
Simama kwa neno la Bwana.
Every evil pattern, every evil family pattern is breaking now.
Chochote ambacho ni kibaya kwa maishani mwako katika ni kizazi cha kizazi kinavunjika sasa, kinavunjwa sasa, kinavunjika sasa, kinavunjwa sasa, kinavunjwa sasa, nasema kinavunjwa sasa.
Is breaking now. Is breaking now. Is breaking now. Is breaking now. I say is breaking now. Rabababazika.
Oh Jesus,
Shakatarabazekaya. Child of God, patterns,
mtoto wa Mungu, msururo,
family things can cause you lose a family.
vitu vya kifamilia vinaweza fuata upoteze familia.
Whenever you are doing well,
Napofanya vizuri,
you are doing well in a family.
nafanya vizuri kifamilia,
You are doing well with your wife and husband.
nafanya vizuri na mke ama mume wako, ghafla vitu vinatawanyika, sababu sauti
All of a sudden things scatter. Because the voice was spoken many years ago that no marriage will stand.
ilizungumzwa miaka mingi iliyopita. Hakuna ndoa itakayosimama.
You cannot do anything because the voice
Hauwezi fanya chochote sababu sauti
is speaking that you are not going to succeed.
inazungumza hauendi kuendelea.
Today I come with the voice of God.
Leo nakuja na sauti ya Bwana.
Today I come with the voice of God.
Leo nakuja na sauti ya Mungu, lakini nakutangaza utaendelea, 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 utaendelea.
And I decree and declare, you shall succeed. You shall succeed. You shall succeed. You shall succeed. Today, every limitation.
Leo vifungo vyovyote.
In the book of Acts of the Gospel, chapter number 9, the Bible says, chapter number 10, verse 25, the Bible says that Paul and Silas, when they were in prison, their hands were tied, their hands were chained.
Matendo ya Mitume 9, maandiko inasema 10:25, maandiko inasema ya kwamba Paulo na Sila walipokuwa gerezani, mikono imefungwa, mikono ilikuwa imefungwa.
I am talking about somebody today who is in prison.
Anazungumzia mtu leo ambako katika gereza, mikono yake imefungwa, hauna uhuru ufanye kile ambacho unataka kufanya, sababu kuna sauti zinazungumza juu ya maisha yako, sababu kuna sauti nazungumza kinyume ya maisha ya familia.
Your hands is tied. You don't have a freedom to do what you want to do because there are voices speaking against your life. Because there are voices speaking against your family. The Bible says their hands were tied.
Andiko inasema mikono ikiwa imefungwa, anakila kutangaza mikono inamaanisha
I decree and declare the hand means the power to make wealth.
uweze kufanya utajiri, uweze kufanya utajiri.
The power to make wealth. Lift up your hands like this.
Inua mikono yako useme na kama sasa hivi azungumze juu ya mikono hii, vifungo vyovyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyovyote na vinasababisha wasiwe watu wa kuzalisha.
Right now, I speak to these hands. Every chain, every chain, every chain, every chain that is causing them not to be productive. Right now, I speak to these hands.
Sasa hivi nazungumza juu ya mikono hii na kwamba utajiri, utajiri, ufanye utajiri, weza kutengeneza utajiri, utajiri anakiri na kutangaza uwe mtu wa mazao.
Touch wealth, make wealth, make wealth, make wealth, make wealth. I declare, be productive.
Hey. Jesus.
Rabakatarabazika, rakatarabazikea, ribabozikayada. I want you to go before the Lord and tell the Lord, every chain, every limitation, every chain holding my hands from getting what belongs to me, break now, break now, break now, break now.
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, vifungo vyovyote, vifungo vizuizi vyovyote, vifungo vinashikilia mikono ili nipate kile ambacho kinafaa kiwe changu, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa.
Rabakatarabazaka, Rababuzika, Rakataraba, Rakatarabazaka.
Oh Jesus, oh Jesus, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunje sasa.
Break now, break now, break now, break now, break now.
Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu. Baba kuja simama kwa fire na vunja mchana leo kwa jina la Yesu Kristo.
Rabababa, Rabababa, Rakatarabaz, Rabakatarabaz, Reketerebasakaya, Reketerebazaka, Riketerebazaka, Ribabozika, Ribaboyanda, Ribabozika, Ribabozika.
Chochote ambacho nimeshika kwa mikono yangu kisije kikaniacha Father, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote nimemiliki sasa haba kiwe changu kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa laana zote za ukoo, vifungo vyote vya kisasa. Oh Jesus.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana. Leo, today, it be marks an end
Leo kwamba inapiga sheria mwisho kwa mapito na majuto.
of suffering. Leo inafika kikomo ya mateso ya wengine hapa.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Ribabozika rabakata. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana. Na ningependa watoto wote waingie wapande juu. There is a mighty move of God that is coming in.
Na nguvu uweza mkuu wa Bwana unakuja.
Rakatarabazikaya. Ribaboziketerebasa.
Mwalimu wa watoto.
Juu wote, kusipatikane yote nje. Na usimame hapa, hakuna kushuka. Mtoto yote asishuke na kutoka nje, maana kuna uweza mkuu unakuja.
Today, as God is going to minister to you,
Leo Mungu anamuambia kwamba
today as God is going to minister to you,
vile Mungu anaenda kutembelea,
there is somebody who is going to lose.
kuna mtu anaenda kupoteza.
Anybody who brought limitation into your life is going to lose today.
Shetani analeta vizuizi kwa maisha yako, anaenda kupoteza leo.
Oh, ni zako usiyeshindwa, utukufu na heshima Bwana ni zako, Rabakatarabaza, ni zako.
Oh.
Lift up your hands
Inua mikono yako,
and close your eyes in the name of Jesus.
inua mikono yako,
There is a power of God that is just coming there.
na uwezo wa Bwana unakuja hapo, unakukujia hapo, na nguvu za Bwana zinakuja juu yako.
Just coming there. Today, every limitation is being broken.
Leo vifungo vyovyote inavunjwa leo. Oh Jesus, Jesus.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Bwana, ni zako